Assalamu alaikum, hi everyone, karibuni tena katika channel yangu. Tafadhali kama ni mgeni usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Na leo nitakuwa mwenye kuonesha namna ninavyokwenda sokoni na vitu ninavyovinunua, na hapo ndivyo nilivyovaa. Nimevaa raba kwa sababu ya matope matope. I hope kila mtu anajua mambo ya sokoni, na pia soko lenyewe linaitwa Muthurwa. Ni mara yangu ya kwanza kwenda huko, natumai mtapenda hii video. Yaani hapa ninapoishi niko 5th floor, so ukitaka kushuka mpaka uwaze sana, lakini hii shopping imeweza kunisaidia kupunguza kushuka stairs kila siku. Sasa tumeshatoka tunaelekea stage kwenda kupanda gari ya kwenda town, ndio tutaenda sokoni. Alafu hakuna kitu kizuri kama wakati unaenda sokoni uende wakati wa asubuhi, maanake ukienda kuchelewa sana huwa kuko busy busy. So mimi pia nilienda asubuhi, au sisi tulienda asubuhi. Hapa tushapanda gari sasa, gari yani bado watu kidogo tu ijae, alafu tuelekee sokoni. Na sasa tumeshafika sokoni, nimeanza kushop shop hapo, kununua nunua vitu. Yani vitu ni rahisi rahisi sana. Hapa alikuwa tumechoka sana, ikabidi tupumzike, manake hiyo kuzunguka kugongwa gongwa haikuwa rahisi. I hope kila mtu anaelewa mambo ya Nairobi ni mambo ya mbio mbio, sio kama ya Mombasa. Mnaona mandizi, maembe, kuna ukwaju, kuna kila kitu, mashallah. Everything is there. Na uzuri wa hili soko nimependa, yani ukiwa na mizigo kuna mtu anakubebea mpaka stage. Yani I was so happy. So baada ya hapo tukapanda gari na tukarudi. Mzigo ulikuwa mkubwa sana, so nikasaidiwa mpaka hapa na nililipa shilingi 50 kutoka huko Muthurwa mpaka hapo stage. Sasa tuko kwa jam kama mnavyoona hapo. Nairobi shida yake ni jam, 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 jam. Yani tulikuwa tumechoka, alafu ndo tutapatana na jam sasa na plus saumu sasa. Hehe, hapo sijui tutaitaje. Lakini wakati kama huo ndo nafanya istighfar. Ilibidi hata ni change position nikae dirishani, manake nilikuwa nasikia joto sana. Na hapo kando ni my sister, tulienda na yeye. So tumeshafika nyumbani, tumeshuka tunaelekea nyumbani. Yani tumefika mtaani, namaanisha hivyo. Hapo nilikuwa nimebeba hilo ndogo gunia na yule mtu wa kutubebea amebeba lile kubwa, lakini kwa hapa tulimpatia 100 kwa sababu alipanda stairs. Sasa tumefika nyumbani, nilipumzika kiasi nikaswali, sasa ndo nikawatolea vitu. Hilo mnaloona ni neti ya vitunguu, nilikuwa nataka kusema boxi. Neti ya vitunguu na inauzwa 1100. So sijui zaidi kwa sababu ya bei, kwa sababu yani labda vimepanda ama vimeshuka, sijawahi kununua so. Na hivyo mimi navitumia mpaka mwezi. Alafu mambo ya tomato saizi ziko ghali sana na huwa sinunui nyingi, nafanya tu kununua kidogo za siku 2 hivi ama siku moja. Alafu hiyo ni watermelon na nimenunua shilingi 100, but hapo niliwaambia waikate ndio niweze kuona ndani iko kala gani. Maanake unaweza nunua watermelon saa zingine ukapata hata halina ladha wala si nzuri. Na hizo ni green peas. Huwa hili jina huwa lalishinda sana. Nimezinunua 100, mashallah nyingi sana. Huku watu wa 70 na wapata kidogo, na maanisha mtaani. But sokoni nimezipata nyingi nyingi vizuri. Alafu hapo pia tuko na kitunguu saumu, nimenunua kilo 1 na nimenunua kwa shilingi 280. Yaani hivi vitu vinaniserve sana. Maanake kama vitunguu naweza tumia miezi 2 mpaka mitatu, ama kama nitapika sana biriani basi hata ni miezi 2 tu. Alafu hapo kando niko na viazi na nimenunua ndoo moja, nimenunua kwa 350. Hivyo viazi huwa vinaniserve yani mwezi mmoja ama mwezi mmoja na nusu, inategemea. Lakini kila chipsi sana basi vinaisha haraka. Natumai mnaelewa, kadri unavyotumia vitu ndivyo vinavyoisha. Lakini kununua hivi inanisaidia mimi nisishuke sana stairs. Alafu hizo hapo ni tangawizi mbichi na nimezinunua kwa shilingi 20 peke yake, mashallah nyingi nyingi sana mimi naziona. Hizi zitaniserve kwa mwezi mmoja. Alafu hilo hapo mmeliona ni nanasi, nanasi nimelipata kwa shilingi 50 peke yake. Alafu hapo kando pia kwenye uteo niko na carrot, niko na maembe, niko na machenza, niko na machungwa na zote zote yani bei nzuri sana sana. Manake kama hayo mandimu nimepata kwa shilingi 50, alafu hayo machungwa shilingi 30, alafu hizo carrot pia ni 30 but zilikuwa nyingi, na hayo ma apple nimechukua mawili kwa sababu ya Asma, my baby girl. Moja nimeuziwa 25, naona si mbaya.
Na machenza nikabai ya 50. Kama mnavyoona hapo tuko full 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 ma fruits, any healthy life, huh? I hope mnanielewa. Kwa hivyo kila kitu ni kama nilivyoonesha hapo. Kama na wewe unapenda kununua hivi nunua, ama pia unaweza kuniambia. Alafu pilipili boga ama pilipili hoho nilinunua kilo 1 kwa shilingi 70. Kitu ambacho sikuchukua ni gilgilani ama kotmiri na pia pilipili mbichi, lakini hizo naweza chukua tu hapa chini, hazina hasara sana. Asanteni sana kwa kuangalia hii video. Kama ni mgeni, tafadhali nakuomba subscribe, like, comment na kushare. Nawatakia Ramadhan Karim wa saum makbul. Bye bye. I love you all.